Habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Aza Media Channel, ni kwamba mwalimu mmoja amehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa makosa kumlawiti mwanafunzi. Baada ya kuona pia walimu hawa hawa ambao wanazidi kutoa adhabu kali kwa wanafunzi na wanafunzi wanapoteza maisha, lakini pia walimu hawa hawa wanafanya vitendo vya kikatili kwa wanafunzi. Mwalimu wa shule ya msingi Bukumbi wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Claudi Makalanga mwenye umri wa miaka 23 amehukumiwa miaka 30 jela kwa kumlawiti kwa nyakati tofauti mwanafunzi wa kiume mwenye umri wa miaka 10 mwaka 2020. Mwalimu wa shule ya msingi Bukumbi wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Claudi Mwakalanga amehukumiwa miaka 30 jela kwa kumlawiti kwa nyakati tofauti mwanafunzi wa kiume huyo kwa nyakati tofauti tofauti. Hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya hiyo Amani Shayo alitoa hukumu hiyo Machi 23 baada ya kusikiliza shauri na makosa ya jinai namba 103 ya mwaka 2022 kwa pande zote mbili. Shahidi wa kwanza ambaye ni mwathirika, jina linahifadhiwa, alieleza mahakama kuwa mwaka 2020 akiwa darasani mwalimu Makalanga alimuita kwenye ofisi ya taaluma na kumlawiti huku akimuonya kutomwambia mtu na kuendelea kumfanyia kitendo hicho, ambapo kila alipomaliza kumlawiti alimpa kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 10,000 hadi alipokamatwa mwaka 2022. Aliniita ofisini na kunivua kaptula na kunilawiti, akanipa shilingi 5,000, akaniambia nisiseme kwa mtu yeyote. Akaendelea kunifanyia hivyo nikiwa darasa la 5. Ameyasema hayo mtoto huyo. Shahidi wa pili ambaye ni mama wa mwanafunzi huyo alieleza mahakama kuwa aliugundua mtoto wake akifanyiwa kitendo hicho baada ya kujikuna makalio kila akilala, ambapo siku moja alimuuliza na kumweleza kuwa anaingiliwa na mwalimu huyo sehemu hiyo. Ndipo alipokwenda kituo cha polisi Kigongo Feri na kupewa fomu namba 3 ya polisi, kisha kwenda hospitali ya wilaya kwa ajili ya uchunguzi. Shahidi wa nne Dr. Musa Mashimo ambaye ni mganga wa hospitali ya wilaya ya Misungwi alieleza mahakama kuwa Novemba 23 mwaka jana alimfanyia uchunguzi mtoto huyo na kubaini sehemu zake za haja kubwa zimepanuka na kuwa wazi tofauti na kawaida. Akijitetea kabla ya kusomewa hukumu, mwalimu huyo aliambia mahakama yeye kama mwalimu asingeweza kumfanyia kitendo hicho mtoto huyo. Mwendesha mashtaka wa polisi Rose Msonei Salehe aliomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, akidai aliyefanya kitendo hicho ameaminiwa na wazazi kwa kulea watoto, lakini amefanya vitendo ambavyo havikubaliki kwenye jamii. Ni kweli kabisa mambo haya hayakubaliki kwenye jamii. Nini maoni yako wewe kama mdau wa Aza Media Channel? Dondosha comment yako hapo chini nami nitakuja kupita nayo hapo baadaye. Lakini tutambue tu jambo moja. Pamoja na hayo yote ambao walimu wanafanya, adhabu mashuleni zimezidi kuwa kali, na kuja kufahamisha kuhusiana adhabu gani ambayo imechukuliwa kwa mwalimu ambaye alitoa adhabu kali kwa mwanafunzi mmoja akawa amefariki baada ya kuwa amedondokewa na jiwe wakati wakiwa wanachimba mchanga. Tafadhali sana subscribe, like na kucomment. Hii ni Aza Media, tunakuletea habari za uhakika zaidi. Asante.